بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu katika iman, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu, wamefanikiwa wacha Mungu. Yaqulu Allah subhanahu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema Allah subhanahu: wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna shay'an fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an, na ikiwa mtawachukia wao kwa jambo lolote lile, fa'asa an takrahu shay'an, basi huenda ukachikichukia kitu, waja'ala Allah yaj'alu Allahu fihi khairan kathira, alafu Allah akatia ndani ya kile ulichokichukia ndani yake kheri nyingi. Fil usra itabun wa mawadda wa sakhatun wa ridha, katika familia baina ya mume na mke kunakuwa na mambo ya kuchukiza na mambo ambayo mmoja hayaridhii, na pia kuna mapenzi ndani yake na kuna kuridhia mengine. Warajul yarfa'uhu al-adab, na mwanamume kweli anainuliwa kwa heshima na adabu zake. Wayuzakihi al-aql, na akili yake ndiyo inayomsifia na kumtakasa. Yafu anil khata wa yatajawazu anil zalal, anasamehe makosa na anayafumbia macho zile kasoro za mwingine. Walmar'atu alkarima, na mwanamke aliyekuwa mwema, aliyekuwa mkarimu, tarda biqasmi llahi laha, anaridhika kwa kile kigawanyo na riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwandikia. Watuinu ba'laha ala nafsiha wa malihi wa waladi, na anamuunga mkono na kumsaidia mume wake juu ya nafsi yake na mali ya mume wake na watoto wa mume wake. Fataskunu alqulub wa tahda an-nufus, na hapo ndiyo mioyo na nafsi hupata utulivu. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ni yeye aliyewaumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Wajaala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, na akajalia katika nafsi hiyo mke wake ili apate utulivu kwa yule mke. Qala Dhahabi rahimahullah ta'ala, Adh-Dhahabi rehma za Allah ziwe juu yake anasema, wa idha kanat almar'a ma'mura bita'ati zawjiha wa bitalabi ridaha, ikiwa mwanamke anaamrishwa amtii mume wake na anaamrishwa atafute ridhaa za mume wake, fazawju aidan ma'mur bil ihsani ilaiha, basi hivyo hivyo ndivyo mume pia naye anaamrishwa aishi na mumewe kwa wema, aishi na mkewe kwa wema. Wallatfu ilaiha, aishi naye kwa upole na huruma. Wasabr ala ma yabdu minha, na afanye subra na yale maudhi ambayo atayapata na kudhihiri kutoka kwa mke wake. Wa isaluha haqqaha, na amfikishie haki zake.
Min an-nafaqati wal-kaswati wal-ishrati al-jamila, ikiwa miongoni mwa haki hizo ni kumvisha vizuri na kumpa huduma zote za muhimu na kuishi naye kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao kwa wema. Fabima'rifat azawjain, na kwa kutambua na kujua kila mmoja baina ya wanandoa wawili, qadr kullu minhuma al-akhar, thamani na cheo ya kila mmoja wao, kila mmoja akatambua heshima na thamani na cheo cha mwenzake. Maa taslimu biqawamati rajul, pamoja na kusalimisha na kukabidhisha uongozi kwa mwanamme. Bihi tastaqimu alhaya, hivyo ndiyo maisha yanavyonyooka. Watanqalibu almunaghasat, na zile kero na maudhi zinabadilika, zinakuwa ndani yake kuna furaha na mapenzi na huruma baina ya wanandoa wawili. Almutalaba, mmoja wetu akawa anamtafuta mke ambaye hana maoni, hana rai, huku ni kupuuza haki zake na kuipuuza akili yake huyu mwanamke. Wa hususan fi zamani, na hasa katika zama zetu ambazo mwanamke kafika almanasib alkabira, vyeo vilivyokuwa vya juu, fil adabi wal ilmi wat ta'lim, ikiwa ni katika fani tofauti na elimu na kufundisha. Qawamati rajul, tambua kwanza uongozi wa mwanamme juu ya mkewe haimaanishi kuwa mwanamke huyu asitafakari, asitoe maoni yake wala rai yake. Yani amruka mutaa, amri yako ni yenye kutiiwa, lakini unaishi na mwenzako kwa ihsan na wema, kwa kushauriana naye, kwa kumsikiliza maoni yake na rai yake. Na hiyo ndiyo dini yetu ya Kiislamu inavyotuamrisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, an-nisa shaqaiqur rijal, wanawake na wanaume wao kwa wao ni dada na kaka, wako sawa sawa kisheria, illa mastathnahu shara, isipokuwa yale mambo maalumu yaliyokuja katika sheria yakaeka wazi hili mwanamme katangulia kuliko mwanamke, kalirthi wa shahada, kama kwenye swala la urithi au kwenye kutoa ushahidi wa jambo, hapo kuna tofauti. Lakini mengine mengi mwanamke na mwanamme wako sawa mbele ya sheria. Wakamna la khairan, na kheri ngapi wamezipata wale waume ambao walikuwa wakiwashirikisha wake zao katika maoni na rai, hata shtuhir, mpaka kukawa na msemo uliokuwa maarufu, khalfu kullu rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mwanamme aliyekuwa mkubwa basi kuna mwanamke. Wakad kana nisa an-nabiy yuraji'na, na walikuwa wake wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakimrejea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi rai, katika rai na maoni na ushauri. Fala yakhdhub minhun, mtume wetu hakuwa akighadhibika kwa wao kwa kutoa maoni yao na rai zao. Bal wakam istafada rasuluna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min mashuratihi li zawjatihi, bali ukiangalia wingi ulioje alipata faida mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutokana na kuwashauri wake zake. Waman karuma asluhu lana qalbu, na yule ambaye asili yake ni utukufu na wema na heshima, bila shaka moyo wake utakuwa mlaini. Wa hasunat ishratuhu, na kuishi kwake na watu na kuwa ni kwa wema. Wa arafa qadra zawjati, na atatambua cheo na thamani ya mke wake. Fa husnul khulq, tabia njema maa zawja, ukaifanya kwa mke wako, min alamati kamali liman, ni miongoni mwa alama na dalili za kuwa imani yako imekamilika. Bibi Aisha radhiallahu anha anapokea hadithi, anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema inna min akmalil mu'minina imanan, kwa hakika miongoni mwa waumini waliokuwa wamekamilika imani zaidi. Wana sifa gani? Wakoje? Ahsanuhum khuluqan, ni wale wenye tabia njema bora zaidi wao. Wa altafuhum bi ahlihi, na yule ambaye mwenye huruma na upole zaidi kwa watu wake, mke wake na watoto wake. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum, mbora wenu kati yenu. Nani mbora wenu? Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa watu wake. Wengi wetu tutatabasamu, tutacheka, tutazungumza kwa upole na huruma nje, tukirudi nyumbani hatuyafanyi hayo. Khairukum khairukum li ahlihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye atakuwa mbora zaidi kwa watu wake. Wa ana khairukum li ahli, akasema na mimi ni mbora zaidi kwa watu wangu. Wa ma dammara albuyut, na nyumba nyingi hazikuvunjika na furaha ikaondoka na amani ikatoweka katika nyumba hizo, illa bilistibdad walinad walkibr, isipokuwa kwa dhulma na ukaidi na kibri cha mwanamume. Fayajni aljahilu ala nafsihi wa ahli, anaidhulumu huyu mjinga nafsi yake kwanza, alafu anawadhulumu watu wake. Wayudammiru hayatahu bitaw'ihi wa ikhtiyarihi, na anaharibu maisha yake mwenyewe kwa kuamua mwenyewe uamuzi wake kwa khiari yake. Hina yastabdilu almahabba walmawadda walrifq wallin walishratu alhasana ma'a alzawja ma'a rafiqati umrihi wa sharikatu hayatihi, pale alipoamua mwenyewe kubadilisha mapenzi na huruma na kuishi kwa wema na mke wake, rafiki wa umri wake, mshiriki wa maisha yake, akabadilisha wema na mapenzi yaliyokuwepo na huruma iliyotakiwa kutoka kwake, akabadilisha akaweka baada yake dhulma na kibri na ukaidi na ugumu na ukali. Wama ruziqa ahlul baiti khairan, na hakuna nyumba yoyote iliyopewa riziki iliyokuwa bora zaidi. Ma ruziqu lin warifq, kama riziki wakapewa baina yao upole na huruma, hiyo ni riziki kubwa zaidi watakayopewa. Wakaoneana huruma baina yao, wakawa walaini na wapole baina yao. Wama ruziqa ahlu baiti sharran, na kinyume ni sawa pia, hakuna nyumba ambayo itapewa riziki iliyokuwa ya shari zaidi, kama wakajaliwa baina yao ashiddatu walghulba, wakawa baina yao ukali na ugumu. I'lam hadha awalan, tambua hili kwanza. Almar'a khuliqat min dal'in a'waj, mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu iliyopinda. Wasabru ala ma yukrahu minha tastaqimu alhaya, na kufanya subra kwa yale maudhi yanayotoka kwa mke wako ndiyo maisha yanaponyooka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema istausu bin nisai khaira, anatuachia usia tuishi kwa wema na wanawake. Istausu bin nisai khaira fa innahunna khuliqna min dala, hakika hawa wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhal'i a'la, na hakika sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu ni ile ya juu. Waqala ba'dhu ulama almaqsudu minhu allisan, na baadhi ya maulama wakasema ya kusudi wa ulimi wake mwanamke, maneno yanavyomtoka tu ndiyo kaumbwa hivyo. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, sasa ukajiona wewe mwenye akili mjanja, wataka ubavu ule, mbavu ile uinyoshe, utaivunja. Hainyoki, ndiyo imeumbwa hivyo. Kasartahu, ukalazimisha nataka ikae sawa sawa isipinde, basi utaivunja. Wa in taraktahu lam yazal a'wa, lakini sasa ukiiacha vile ilivyo itaendelea kuwa vile vile imepinda. Fastausu binnisai khaira, Basi ishini na wanawake, huwasia Mtume, ishini naye kwa kheri, wabashirieni yaliyokuwa ya kheri na madhuri. In istamta'ta biha istamta'ta biha ala iwad, ukistarehe naye basi utastarehe naye na kupinda kwake huko. Falan tastaqim, hatonyooka mwanamke. Wa in istaqamat fi diniha, hata kama akawa na dini kiasi gani, akawa mcha Mungu kiasi gani, hawezi kwenda kinyume na maumbile aliyoumbiwa. Ndio Allah kamuumba hivyo. Wala takunu lizaujiha, wala mwanamke hatokuwa kwa mume wake vile mume anavyotaka vyote, haiwezekani. Atakuwa baadhi unavyotaka, baadhi usivyotaka, atakupinga, ataenda kinyume. Satukhalifu, ataenda kinyume na wewe. Si nilikwambia usifanye, kafanya. Fala tudhakiru zawjataka biuyubin badarat minha, katika kuishi naye kwa wema usimtajie wala kumkumbushia mambo ya aibu yaliyotoka kwake yeye. Wa athiru sukut ala sakhti almaqal, napendelea kunyamaza kuliko kujibu majibu yaliyokuwa makali, yaliyokuwa yana matusi au maneno yaliyokuwa makali ndani yake. Nyamaza, mwachie azungumze, we nyamaza. Walafu an zallat, na kusamehe pale alipoteleza. Aqrabu ila alaqli wattaqwa, huko ndio ukaribu zaidi kwa kukamilika akili ya mtu na uchamungu wake ndio unakuwa hivyo. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, an-nisa'u aun, wanawake ni kama vile hawana nguo. Fasturuhunna bilbuyut, basi wastirini kwa majumba. Wadau dha'fahum bisukut, na tibuni udhaifu wao kwa kunyamaza. Haina maana kuwa kila jambo ujibishane naye, haina maana kuwa kila jambo ulumbane naye. Mengine ifanye huyasikii, mnyamazie. Kwa nini wajitia pressure? Dau dhafahum bisukut, tibuni udhaifu wao wanawake kwa kuwanyamazia. Walqiyamu bi'abai almanzil, na kusimamia baadhi ya shughuli za nyumbani. Wa musaadati zauja, na kumsaidia mke. Min shiyamil awfiya, ni katika tabia za waaminifu waliokuwa wema wacha Mungu. Qila li Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha alizungumzishwa akaambiwa, madha kana ya'malu Rasulullah fi baitihi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini nyumbani kwake? Qalat, akasema kana basharan min albashar, alikuwa ni mtu miongoni mwa watu, ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Yafli thawbahu wa yahlub shatahu wa yakhdumu nafsahu, alikuwa akifua akisafisha nguo zake, akikamua maziwa ya mbuzi wake, na alikuwa akijihudumikia mwenyewe nafsi yake wakati mwingine. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Almar'atu salihah in ra'at zawjaha fi ma'siyah dhakkarathu billah, mwanamke aliyekuwa mwema, mke aliyekuwa bora, anapomwona mume wake yupo kwenye maasi, basi humzindua na kumkumbushia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ra'athu yakdah lilfaniya dhakarathu bil akhirati albaqiya, akimwona anasumbuka anapata tabu sana na maisha haya ya dunia, basi humkumbushia akhira yenye kubakia. Tuinuhu ala nawaib ad-dahr, anamsaidia mume wake katika matukio ya maisha, ikiwa ni ya kheri au ya shari. La tufshi lahu sirran, hatoi siri za mume wake. Wala tusi lahu amran fi ghairi ma'siyati llah, wala hamuasi na kumkwenda kinyume na amri yake isipokuwa kwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tatlubu ridha rabbiha biridha zawjiha, Anaitafuta ridhaa ya Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumridhisha mume wake. Wala tudhihiru zallatu, wala haikibayana wala hadhihirishi makosa ya mume wake. Hafidhatun lahu fil ghaibi washahada, ni mwenye kuhifadhi yale ya mume wake akiwepo au akiwa hayupo, yuko mbali. In hadhara akramathu, akiwa yuko na yeye humkirimu na kumtukuza. Wa in ghaba sanathu, na akiwa mume wake yuko mbali basi humhifadhia heshima yake. La tathqul ala zawjiha fi nafaqa, wala hambebeshi mume wake mazito ambayo hayawezi, ikiwa ni katika huduma na mahitaji yake. Hamlazimishi wala hamuombi ambayo ajua hayawezi mume wake. Hamuha ta'atu rabbiha biridha zawjiha, linalomshughulisha yeye maishani ni kumtii Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kumridhisha mume wake. La tarfa alayhi sautan, hainui sauti yake mbele ya mume wake. Wala tukhalifu lahu ra'yan bitaa, wala haendi kinyume na rai yake vile anavyomwambia. Yaqulu ahadu ulama, mmoja wa wanavyuoni anasema, walaisa ala almar'a, wala mwanamke hana yeye baada haqi llah, baada ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuli, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwanamke hana haki nyingine zitakazozidi haki mbili hizi. Aujabu min haqi zawj, lililokuwa la wajibu zaidi kuliko haki ya mume. Haki ya mwanzo ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inayofuatia baada ya hapo ni haki ya mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, na miongoni mwa ishara na aya zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwaumbieni nyinyi wake zenu, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wake zenu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka baina yenu, akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya kuna ishara za waziwazi kwa wale watu wanaotafakari na kufikiria. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anaelezea aya hii yasema, fala ulfa, hakuna kuwiana wala kuendana wala kushibana wala kupendana wala kujaliana wala kuhurumiana baina ruhaini, baina ya roho mbili, a'dhamu mimma baina zawjaini, litakalokuwa kubwa zaidi kuliko baina ya wanandoa wawili. هذا وصلوا وسلموا على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.